Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji.
Comincia, detto comincia così.
Anni che facciamo volontariato in Tanzania.
Finché
Conoscevo da tanti anni Padre Fabiano e un giorno sono passato dalla parrocchia di Anlali, che Fabiano era parroco, e lui mi ha chiesto se possiamo aiutarlo a cominciare la nuova parrocchia di Kibaigwa.
Alikuwa anapita akaenda Mlali akamkuta Padre Fabiano kama paroko. Padre Fabiano alimuomba kama anaweza kusaidia waanze parokia mpya ya Kibaigwa, akakubali, kazi ikaanza, akaanza kujenga parokia ya Kibaigwa, akaanza kuwasaidia.
Nel 1999 sono entrato a Kibaigwa col mio gruppo missionario e così abbiamo cominciato a costruire.
Kwa majina naitwa Leonard Richard Fumbukila, ni mwalimu wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia Kibaigwa. Kiukweli tunamshukuru Mungu kwa jubilei, kwa zawadi ya jubilei ya miaka 25. Kwetu imekuwa ni chachu kubwa ya kuongeza imani, kwani imefika wakati tumepata hata kuwa na groto ambapo ni sehemu sisi kama waamini tunaamini kwamba tutakuwa sehemu mojawapo ya kutufanya kwamba tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu sana. Hii imetukumbusha mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na kipindi hicho kanisa lilipokuwa linajengwa. Kwa kweli kwa hali yote mema yote yaliyotendwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Naitwa Jema Emilio Kimwelo, ni mwenyekiti baraza la walei parokia Mtakatifu Antoni wa Padua ambayo makao yake ni hapa Kibaigwa. Leo kwetu tuna sherehe ya jubilei ya miaka 25 ya parokia yetu. Kimsingi tuna furaha kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wa kutufikisha kuweza kusherehekea jubilei hii ya miaka 25. Kwetu sisi huu ni mwanzo mwingine. Tumekuwa tukilelewa kiimani kwa miaka 25, lakini sasa ni kuendelea kumuomba Mungu aendelee kutuimarishia imani kwa miaka mingine baada ya sherehe hii ya leo. Tunasema watu wote popote mlipo tuendelee kuombeana na tunawakaribisha sana parokia Mtakatifu Antoni wa Padua Kibaigwa. Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Leo
Kimwelo, ni mwenyekiti baraza la walei parokia Mtakatifu Antoni wa Padua ambayo makao yake ni hapa.
Un giorno sono passato dalla parrocchia di Anlali, che Fabiano era parroco, e lui mi ha chiesto